Hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Khuzaima kutoka kwa Salman al-Farisi, anapokea al-Imam Ibn Khuzaima katika sahihi yake kutoka kwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhuma, hadithi ndefu, ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fastakthiru fihi min arba'i khisalin, kithirisheni ndani ya mwezi huo wa Ramadhani mambo manne, yaleteni kwa wingi. Mambo gani ya Rasulullah? Asema khaslatani turdhuna bihima rabbakum, katika hayo mambo manne mawili mkiyafanya mwamridhisha Mola wenu. Asema wa khaslatani la ghina bikum anhuma, na mambo mawili mengine hamuna budi nayo, ni lazima muyalete na mumuombe Mola wenu. Ni yapi? Asema fa amma alkhaslatani allatani turduna bihima rabbakum, ama yale mawili ya kwanza ambayo kwamba mkiyafanya mnamridhisha Mola wenu, asema fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna. Asema ni kuleta shahada, ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah na kumwomba Mwenyezi Mungu istighfar, ni kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo mambo ya mawili ya kwanza. Asema wa amma alkhaslatani allatani la ghina bikum anhuma, ama yale mawili ambayo kwamba hamuna budi nayo, ni lazima mtumu yalete. Asema fatasalunahu aljanna, mumuombe pepo, watastaidhunahu minan nar, na mumuombe awakinge na moto. Haya mambo manne Mtume atuambia fastakthiru, yaleteni kwa wingi, sio faakthiru. Kuna tofauti, akthiru ni kuleta kwa wingi na fastakthiru yani kuleta wingi wa wingi. Wanazuoni wa lugha wanasema aziyadatu fil mabna tufidu ziyadatu fil maana. Siku zote jengo lile la Kiarabu neno likizidi na maana huzidi. Kwa hivyo akthiru sio istakthiru. Asema fastakthiru, mulete kwa wingi katika mwezi huo wa Ramadhani mambo manne: shahadatu an la ilaha illa Allah, istighfari, kumwomba pepo na nini, na kumwomba wakinge na moto. Na ndipo pale maulama waliotangulia, Mungu awarahamu, ukaona katika mwezi wa Ramadhani wakaiweka ile dhikri, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Ndo yale mambo manne Mtume ametuambia tuyalete kwa wingi katika mwezi wa Ramadhani. Yale mambo manne usije ukaona pengine ukisikia dhikri kama hiyo ukasema ah, intoka toka wapi hii? Imetoka katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambayo kwamba ametuhimiza tuyalete kwa wingi haya, na sio katika baada ya swala tu, popote, ukiwa njiani, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, jaribu uyalete kwa wingi. Lakini zaidi baada ya swala. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abu Umama iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi anaulizwa, ya Rasulullah, ayu duai asma, ya Rasulullah, dua gani ndio hutakabaliwa haraka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume akawaambia fi jawfi al-layl al-akhir au fi jawfi al-layl al-akhir wa dubura as-salawati al-maktuba. Dua inayoombwa usiku wa manane, usiku sana, hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitakabalia ni haraka. Asema nini? Wa dubura salawati almaktuba, na baada ya swala za faradhi. Baada ya swala ya faradhi dua hutakabaliwa haraka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio naona wakikahimiza sana maulama waliotangulia kuletwa hizi adhkari baada ya swala ya faradhi.